Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii nzuri niweze kuongea maneno machache jioni njema. Nimerejea hili ni nene maneno machache. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na kuomba lainisha sauti yangu iweze kusikika na unipe kukumbuka maandiko mahali yameandikwa. Wasikilizaji wangu wabariki, wanawape hekima na kufahamu maandiko vile yananena na kutenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba na kuamini. Amen. Sasa au leo nataka kuzungumza kuhusu amani. Amani ni kitu cha maana maishani mwa mwanadamu, mtu yeye kifamilia, hata inji mpya, inji yote duniani kote. Dunia inji ikiwa na amani ni kitu cha muhimu sana na ni kitu cha kupendeza. Na nataka nithibitishe na maandiko vile yanasema. Kitabu cha Mambo ya Walawi 26 na mstari wake wa 6. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakaye watia hofu. Nami nitawahamisha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Hautapita upanga katika nchi, yaani vita, upanga katika nchi yenu. Wapendwa, huwezi kuwa na amani kama kwanza haujakuwa na amani na Mungu kwanza. Ufanye amani na Mungu ili uweze kupata amani na watu wengine, na moyo wako huwe na amani. Fanya na Mungu kwanza. Maandiko yameandikwa kitabu cha Yohana 14 mstari wake 27. Amani na waachieni amani yangu, nawapa ninyi, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Msifadhaike na msiwe na woga. Maneno mengine yanasema hivi, Yohana 1:16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Tulipokea neema juu ya neema, kitu cha maana sana. Na mstari wa 16 na 7 mwisho wake, neema na kweli sitakuwa kwa mkono, silikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema huja kwanza, baadaye amani. Kwa hivyo neema na amani zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema, mambo hayo mawili, neema huja kwanza na baadaye amani. Grace and Peace. Kitabu cha Luka 2 mstari wake 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Na Wafilipi 4 mstari wake 6 na wa 7.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7. Na amani ya Mungu ipitaye akili zote itawahifadhi mioyoni yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Luka 19 na 38. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Amani mbinguni, utukufu huko juu. Wasikilizaji wangu, mambo hayo yakiwa mioyoni mwetu, yaani ndani ya Mkristo, maisha yatakuwa mazuri, hatutajisumbua sana. Jambo likija, Mungu tumujulishe na mambo yetu yatakuwa shwari. Bila shaka, kwa imani tu tumujulishe na mambo yetu yatakuwa mazuri. Kuwa na neema mioyoni mwetu na amani pia mioyoni mwetu, mambo hayo mawili ni ya muhimu sana yakikaa ndani yetu, kuwa na neema na kuwa na amani. Na dunia yote itakuwa na amani sisi tukiwa na amani mioyoni mwetu, na neema itakuwa nyingi kwetu. Ujumbe huo mfupi nimeunena wa amani na neema siwe mioyoni mwetu ili tuishi mwaka huu mpya. Na nitafika hapo na niulize maswali matatu huwa nikiuliza daima. Je, wewe unaniona na unanisikiliza? Ishamwamini Yesu Kristo ukapata uzima wa milele? Ikiwa ulifanya hivyo, ulifanya vema na kushukuru. Lakini kama bado, amini sasa nikiomba uwe umepata uzima wa milele pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujatubu, na kuomba na kusihi, ungama dhambi zako wakati huu, ili nikiomba uwe umesamehewa, kwa kuwa maandiko yasema yeye ndiye asamea avutaye dhambi zetu, na ndio usamehe dhambi zetu. Na vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo zitakuwa dhambi zetu mbali na sisi, na hata sikumbuka tena. Mpendwa, tubu ikiwa kuna jambo ulitenda. Na swali la tatu na la mwisho, je, ulipomwamini Yesu Kristo ulipewa kipawa gani cha kumtumikia nacho? Vipawa upeanwa na Roho Mtakatifu na ni vingi, kule ni nyingi, anapea watu kulingana na mapenzi yake. Wengine ni wahubiri, wengine ni waombaji, wengine ni waimbaji wa nyimbo nzuri, wengine ni washauri, na upewa vipawa vya aina nyingi zinapeanwa na Roho Mtakatifu, na wengine wamepewa vipawa vya kutoa mali yao. Wajua kutoa mali ni kipawa. Kuna matajiri wengi wenye pesa na hawatoi. Hebu kumbuka vile Yesu alisema wakati alikuwa duniani. Aliona mwanamke watu wakitoa na akaona mwanamke alitoa senti 2, akamsifu huyo.
Kwa maana yeye alitoa, hiyo ndio yote alikuwa naye, hakuwa na ingine. Matajiri walikuwa wakitoa kwa wingi. Mtu anachomoa noti ndani ya zingine, anachomoa, anarudisha zingine, na mwanamke alikuwa na hiyo peke yake. Hebu fikiria, kutoa ni kipawa. Mwanamke alitoa ile alikuwa naye, matajiri wakichomoa moja na wanarudisha zingine. Huenda ikawa Mungu alikupatia kipawa, upee wachungaji wale wanakuhubiria, ukasikia umepata raha moyoni. Na wale wanaoenda kuhubiri mbali mahali huwezi kufika, ukiwawekea gari mafuta unafanya vizuri. Na wengine ukiwapa vitu vyako ushiriki pamoja na wao, wafanya vizuri. Kwa maana maandiko inatuambia hivyo, na nitakuambia kimaandiko. Hebu sikiliza neno la Mungu, ukubali au ukatae, inasema hivyo. Yesu alikuwa hapa duniani. Ukitaka soma Mathayo 6 na mstari wake 19. Alisema msijiwekee utajiri wenu hapa duniani, lakini jiwekeeni mbinguni, mahali hapawezi kuingia mwizi na kuiba. Na nakuuliza swali, je, wewe ukiwa miaka yako yote umewahi kuona ngazi ya kupanda mbinguni upeleke utajiri wako huko? Mimi sijaona, lakini nataka nikuambie mahali ilipo, ukubali au ukatae. Wale wahubiri wanakuhubiria neno ukasikia umebarikika moyoni, vitu vyako pea hawa, mitomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Wale walioitwa kulingana na kusudi la Mungu. Tunafanya kazi hapa duniani kwa niaba ya Yesu Kristo akiwa mbinguni na anatuona. Neno lasema sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, na pale tutakaa miaka 7 tukipata mshahara kulingana na kazi zetu tuliotenda. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa ajili ya kazi gani ulitenda? Kama hujui, na kuomba, enda mbele ya Mungu upige magoti na umwambie unataka ujue kipawa chako cha kutenda kazi, ili ufanye kazi Yesu yuaja, ili siku hiyo ikifika uwe tayari pamoja nasi kupokea mshahara. Naamini huko kutakuwa masikini wengi na kutakuwa matajiri kulingana na vile watu walimtumikia Bwana. Fanya kazi haraka. Na kuomba na kusihi, enda upige magoti mbele ya Yesu na umuulize kipawa alikupea. Maandiko yasema hivi, sasa nikuthibitishie hayo maneno nimekuambia. Waraka wa Galatia 6 na mstari wake 6 na ufikishe 8 ukitaka. Mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake vitu vyake vyote nzuri, amshirikishe. Na msitanganyike, Mungu adhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Mstari wa 8 wasema hivyo. Na waraka wa kwanza wa Wakorintho wasema hivi, 9 na mstari wake 13 na 14 ndio ya mwisho. Inasema hivi mstari wa 13, wale waliofanya kazi za hekalu walikula vitu vya hekalu, na wale walifanya madhabahuni walikula vitu vya madhabahu, kwa kuwa kuna sehemu yao. Na mstari wa 14, Bwana mwenyewe akaamuru wahubiri wa Injili, wale wanahubiri Injili watakula Injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anaokuhubiria ni mtumishi wako, mugawie mali yako. Ukiweza hata kumwekea gari mafuta kwenda kuhubiri mahali anaenda kuhubiri mbali, mahali utafika wewe, utakuwa umefanya kazi naye, na hapo utapata mshahara pamoja naye siku ile tutaenda mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Bwana akubariki na uweze kujua hayo na uweze kutimiza.
Sikia neno. Neno la Mungu linatuambia hivyo, nimekuambia, na nataka kuomba kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu na wale waliniomba niwaombee. Sikiza, niombe pamoja nanyi. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu, wameungama dhambi zao, uwapokee. Na wale waliniuliza niwaombee, kutana na mahitaji yao, kwa kuwa mimi siyajui, lakini wewe wajua. Wao wana imani nikikuomba utakutana na mahitaji yao. Asante kwa kuwa utasikia maombi hayo. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanastahili. Na ikiwa ni kupungukiwa, najua maandiko yanatuambia dhahabu na fedha ni vyako na unatawala juu ya vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Asante kwa kuwa hayo utayatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini, amen.